Karibishe ndugu mtazamaji kwenye kipindi kizuri, kipindi kipya kabisa, thamani ya sketi ya shule. Nikisema thamani ya sketi ya shule, nina maana ya kuongea na wanafunzi wote ambao wana nafasi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata elimu ambayo inayotolewa katika nchi yetu ya Tanzania. Ulishawahi kujiuliza swali, wewe ni nani? Kwa mtoto wa kike uliwahi kujiuliza swali, wewe ni nani? Labda niseme, wewe mtoto wa kike lazima ujue, la kwanza, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, wewe una muonekano mzuri. Lakini la pili, ujue wewe una akili. Mwenyezi Mungu amekupa akili, akili ambayo inafanana moja kwa moja na mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama unaye akili, ina maana una uwezo wa kuingia darasani, kusoma na kufaulu kama mtoto wa kiume anavyofaulu. Kwa hiyo mtoto wa kike ni lazima ujue wewe unayo akili. Wapo wasichana ambao wanajidanganya, wanasema kwamba mimi sina akili, mimi siwezi kusoma, mimi siwezi kufaulu. Nataka nikuambie mtoto wa kike, wewe una akili sawa sawa na mtoto wa kiume. Tena Mwenyezi Mungu amekusaidia zaidi, kwa sababu mtoto wa kike una akili ambayo unaweza ukafanya mambo mawili matatu kwa wakati mmoja, tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikuambie wewe una akili nzuri na una akili ambayo itakusaidia wewe kuweza kufaulu. Lakini pia wewe unaweza ukawa mtu yoyote duniani. Unaweza ukawa rais, unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa mtu yoyote, unaweza ukawa milionea, yani unaweza ukawa kitu chochote, haijalishi kwamba wewe ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hicho ndio unatakiwa ujue kwa mtoto wa kike ambaye uko shuleni sasa hivi unasoma. Hakikisha unajua kwamba wewe unaweza ukawa mtu yoyote katika dunia hii. Hiyo ni sifa yako ambayo unayo kama mtoto wa kike. Lakini la mwisho, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Asikudanganye mtu yoyote kusema kwamba mtoto wa kike hana thamani. Wewe ni mtoto ambaye una thamani kubwa kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuweka duniani kwa sababu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Kama wewe ni wa thamani, unatakiwa ile thamani yako uilinde, uitunze. Thamani ya mtoto wa kike inatakiwa kulindwa. Thamani ya mtoto wa kike inatakiwa ilindwe. Mwisho wa siku uweze kufikia ndoto zako, uweze kufikia malengo yako, na mwisho wa siku tuseme unayo thamani kwako wewe binafsi, lakini kwa jamii. Baada ya kuyajua yote haya, baada ya kuyatambua yote haya na sifa zako, na wewe ni nani, kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, wewe unaweza, wewe una akili, wewe ni wa thamani. Sasa unatakiwa uchukue hatua. Uchukue hatua kwa lolote lile ambalo unalolifanya kwa sasa, unatakiwa uchukue hatua. Kwa mtoto wa kike ambaye upo shuleni, unasoma sasa hivi, uko kidato cha kwanza au uko kidato cha nne, uko kidato cha sita, unatakiwa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba unasoma kwa bidii ili uweze kufikia malengo yako. Malengo yako hayawezi kufanikiwa bila kufanya bidii. Lazima ufanye bidii, usome kwa bidii ili uweze kufikia yale malengo yako ambayo unayatamani. Kwa hiyo ni lazima uchukue hatua. Soma kwa bidii, hakikisha kwamba unatumia muda wako vizuri, hakikisha kwamba unaachana na yale yote ambayo yanakupotezea muda ili ushindwe kusoma vizuri na mwisho wa siku kuweza kufaulu na kufikia ndoto zako. Asante kwa kunisikiliza. Nikuombe ukaribie tena kwenye kipindi cha wiki ijayo cha thamani ya sketi ya shule. Tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kuelimishana, kuona umuhimu wa thamani hii ya sketi ambayo unaivaa leo mwanafunzi.